Sasa nataka wabunge wakuje dakika moja moja, tuseme machache. Your Excellency, bado wamesema this is a God of second chance. Wakati ile alikuja kuuza wewe hapo, alikuja kwa dirisha. Sasa hii tumekuja kwa mlango sisi yote kama ODM, Your Excellency. Kuja hapa, anaitwa kutoka nje, tuko na mheshimiwa, tuanze na ya hapa kwanza. Mheshimiwa Nyatike, kuja hapa. Honorable Odege iko hapa. Kuja hapa. Naomba kwa sababu ni tuko na shughuli kubwa katika kaunti mzima, tufanye halahala.
Asante sana, Junet Mohamed. Allow me to welcome His Excellency in our county of Migori. I know we have had a number of meetings with him, but you allow me to appreciate his kindness to spare his 2 days to be with us here in Migori. Watu wa Migori, are you happy to welcome our president in Migori? Nione kwa mkono hivi. Asanteni sana. Tomorrow we'll host him in Nyatike. That's where I'll talk as the area MP. For today, asante sana, my leader. Thank you very much and be blessed. Na watu wa Suna East.
Mheshimiwa Kuria East, Honorable Kitayama.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku njema. Mheshimiwa Rais, nashukuru Mungu kwamba tumeweza sasa kupata nafasi nzuri ya kuunganisha Migori pamoja. Siku nyingi umekuwa unakuja Kuria, umekuja siku nyingi sana, lakini leo Mungu ametupendezea kwamba tuweze kukua pamoja watu wote wa Migori, na tunakukaribisha, jisikie nyumbani, tunakupenda na tutaendelea kukusupport. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mheshimiwa Nyamita kutoka Uriri.
Asante sana. Your Excellency the President, all protocols observed. Nataka kuungana na viongozi wengine kukaribisha hapa Migori. Wangapi wamemkaribisha Rais Migori? Your Excellency, you may not know, but in the history of this nation, wewe ndio rais umetembelea Migori zaidi sana kwa hii miaka yako 2 tangu tupate uhuru. In as much as you are still falling short of the 70% pass mark, kwa hivyo inamaanisha tunataka uendelee kukuja na kukuja na kukuja. Tunakukaribisha hapa. Sisi kama viongozi tumesema kwa mambo ya maendeleo lazima tutaungana, kwa sababu Migori tunataka iende mbele. Niko na ombi moja, Your Excellency. Leo hii kule Kisii kuna timu ya Shabana inaenda ku shabiki, wanaenda kucheza na Gor Mahia. Sisi hapa Migori tunasema Shabana ni timu ndogo sana. Wamekuja hapa Migori, tumecheza nao na tumewashinda mara mingi sana. Hata hii kukua promoted kwa Premier League waliponyoka kidogo tu. Huyu Mheshimiwa Osoro ndiye alituandalia huko akatuchapa watu wetu wa.
Mheshimiwa Wendo, naomba tufanye haraka na sasa tutaita wote mkuje mbele ili to save time.
Haya, asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuchukua muda wako siku ya leo uje tufanye ibada pamoja hapa kaunti yetu ya Migori. Tunakukaribisha na nataka kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais, ukiendelea kutembea na sisi namna hii, nasi tutaendelea kutembea na wewe tena na tena kuanzia saa hizi na hata huko mbele. Mengi tutasema kule kwangu kesho Awendo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Paul Abuor Warongo.
Mheshimiwa Rais Dr. Ruto, karibu sana hapa Migori County. Yangu mimi naomba watu wa kanisa wazidi kuombea broad-based government endelee vizuri mpaka 2027. Ya pili, Rais, naomba watu wa kanisa kuombea tena upate second chance, tuko support 2027 na tuendelee mpaka 2032. Asante sana Rais.
Mheshimiwa Peter Masara.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Indeed is a God of a second chance. Who knew one day, one time, people like Peter Masara can be given opportunity in such a function? I raise his name above all name. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, thank you for coming and worshiping with us in Migori. You are the first sitting president to create time and worship with the people of Migori. And it is true, this God is a God of a second chance. For sometimes it has not rained. But when the God of a second chance realized that you are coming, he decided that it has to rain to welcome you. In our community here, when you are visiting and it rains, that is an indication that heavens have accepted your coming. On behalf of our community, I want to thank you because the people of Migori, for the first time we have two PSs, one in Suna here, Odede, and one in Kuria, Motari. Thank you so much, and we expect more to come. Secondly, His Excellency, some of us, we are true believers of service to human being. We believe that when we serve humanity, we are serving God. You are coming closer to us is an indication that we are going to walk this journey, and at the end of the day, the name of the Lord will be raised above all name. On behalf of our people, Mheshimiwa, ukishapeana bus, hatuwezi panda bus na tuna stadium. Tafadhali tujenge stadium ya international. Mungu awabariki na awabariki sana. Thank you. Welcome to Suna West. After this, we are going to Suna West in the afternoon. Thank you so much.
Mathias Robi, Kuria West.
Asante sana Mheshimiwa Junet. Watu wa Migori hoye!
Tunaenda Kianja.
Mimi nataka nishukuru sana nafasi hii rais amepata kuja hapa Migori County, na nataka sana sana nimpongeze Bishop wetu Ogwada yule ametuombea hapa, na nataka nimshukuru rais kwa sababu Kenya ilikuwa imegawanyika, lakini sasa Kenya iko pamoja, na vile ameleta watu wa Migori kila kaunti pamoja na anatembea nchi yote, tunasema rais, endelea namna hiyo. You have a second chance mpaka 2032, wewe ndio tunajua kama rais wa taifa hii ya Kenya. Asante sana. Na huyu Junet ni muungwana sana, tumekuwa na yeye mpaka tunataka hata wewe pia Junet tunakuombea tusonge na yeye mpaka mbele mpaka hiyo 2032. Asanteni sana watu wa Suna East.
Asante sana. Naomba wale waheshimiwa wametoka nje, Atandi, Elisha, wasindikize minority whip Osoro. Wasindikize Osoro.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and all protocol observed.
Majority.
Migori, oye! Oye! Let me first thank Dr. Walter for the sermon. You have told us God is a God of a second chance. And when I look, Your Excellency, your cabinet, and I see Mbadi as a minister for finance.